Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni nabii wa ishara Tanzania, mlinzi wa huduma ya unabii Tanzania, kama nilivyotumwa na Mungu, na namshukuru Mungu ameifanya kazi hiyo na kuwanyoosha baadhi ya manabii feki kadhaa, hata wanaogopa sasa kutabiri kwa sababu wanajua wanafuatiliwa nyuma. Ninakuja hapa kwa ajili ya kuja kukuelezea uongo mwingine mpya wa nabii mwingine ambaye ni wa uongo, ambaye naye anajitokeza. Wako wengi wengi, lakini sasa nataka nidili na mmoja mmoja. Hivi juzi tulisikia mtu mmoja amekuja, sitamtaja jina, amekuja kaenda Clouds akasema nimeona Mungu amenionyesha mtandao wa internet utazima mwaka huu utazima. Nadhani nimesikia hivyo vitu. Na sisi bahati nzuri tunatafiti sana. Ukitabiri kitu chako tunaangalia hicho kitu umekipata, yaani chanzo chake ni Mungu ama ni nini. Tumefuatilia tukagundua ana tabia ya kuangalia katuni zile za Simpsons zinaitwa Simpsons ambazo zina tabia ya kutabiri mambo, baadhi yanakuwa ya kweli, baadhi yanakuwa ya kweli. Sasa alivyoona ile clip iliyotabiri masuala ya internet, kuna ile big shark ambaye aling'ata kebo ya waya ikazima, wenyewe walidai mwezi wa kwanza tarehe 25, maanake mwezi huu tarehe 25 hivi leo ninasema, maanake ni tarehe 25 26 ambapo walitabiri wao kwamba inakata internet. Si unanielewa? Wakati mwingine vitu vingine wanavifanya wao wenyewe tu makusudi, kama vile ambavyo wamefanya kwenye ule mji wa Marekani kule, si mnaelewa? Kuwatengenezea watu mazingira. Sasa huyu nabii anajiita nabii huyu akaenda pale kwenye media gani sijui, akasema nimeonyeshwa mtandao itakata. Unabii ule ni wa uongo na wa kihuni na ni wa kipuuzi ambao kwa watu wenye akili timamu hawapasi kuamini upumbavu kama ule. Kuna mwingine hapa ambaye na yeye anajiingiza kwenye unabii wa uongo. Sasa huyu mtu nadhani jina wengine watakuwa namfahamu, anaitwa sijui Edmund, sijui anaitwa Edmund, something like Edmund. Ameanza kuwa muongo aliyepindukia. Uongo wake ni uongo uliopita kiasi, huyu Edmund. Jambo la kwanza alidanganya hapa, alidanganya hapa, alikuwa anajaribu kumtabiria mtu fulani.
Tarehe 9 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024 na Nabii Edmund.
Mnasikia? Mnasikia? Uongo wa kwanza ni huwa. Sikilizeni uongo wa kwanza wa nabii anayejiita Edmund, wakati sio nabii wala nini, ni ujanja janja tu hapa. Angalia kinachotokea. Nitawaongoza kuona alichokisema na ukweli wa mambo unavyokuwa. Lengo ni kukomesha mambo ya nabii feki za uongo na za uzushi kwenye nchi. Hatutaki uongo. Sekta ya manabii ni sekta ya manabii inategemewa na viongozi, ili kama una manabii watakuwa wa kweli, viongozi wanategemea wapate mwongozo kutoka kwa manabii. Hatuwezi kuwa na wapuuzi kama hawa wachache ambao wanakwenda wanayumba kama mtu aliyelewa. Yaani mtu anatabiri kama mlevi, yani haelewi anaenda huku ama anaenda huku, haweki wazi, na wala hata mafumbo yenyewe tafsiri yake haziko kama anavyosema. Sasa nitatoa haya maneno usikilize, niende moja kwa moja na wewe usikilize. Hii hapa.
Kutimia kwa unabii uliotolewa tarehe 9 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024 na Nabii Edmund Mystic juu ya
Kwa hiyo anasema unabii umetimia. Huyu mtangazaji wake huyu anasema unabii umetimia. Nitawakera sana kwa kuleta uongo. Afadhali mjiite majina mengine, lakini ukijiita nabii alafu kawa muongo, sitakuacha salama. Tawakera mpaka muache kama wale wengine walivyokoma kwenye haya mambo ya unabii. Oda itazolewa.
Twende.
Nyota itakayoinuka kutokea nchi ya Brazili, na nyota hiyo inaonekana ikifanya wepesi sana kupandishwa cheo, lakini pia ikifanya haraka sana kubadili jina. Na nyota hiyo ilitamani sana iitwe jua, lakini nyota hiyo ilionekana ikizidi kuongezeka nuru.
Nasikia
Na huu ndio unabii ambao aliusema Prophet Edmund Mystic juu ya nyota hiyo.
So naliona ilikuwa ni siku njema sana. Mawingu yalikuwa yametanda katika anga la Tanzania.
Tapeli mpya wa kinabii huyu.
Nikaona jua likiwa linawaka sana. Mara ghafla mawingu yakadisappear.
Na kwa sababu Dar es Salaam ina wajinga wengi, wanapenda kuamini vitu bila kuhoji.
Utakumbuka unabii. Na usiniulize maana yake. Andika hivyo hivyo. So naliona ilikuwa ni siku njema sana.
Narudia.
Mawingu yalikuwa yametanda katika anga la Tanzania.
Twende hapo. Amekataa kutafsiri, amesema hivi, usiniulize maana yake, mimi natafsiri. Mawingu yalikuwa yametanda katika anga la Tanzania. Mawingu yanapotanda katika anga la Tanzania, mawingu huwa yanashabiisha hali ya hewa iliyopo. Manake inamaanisha mawingu yanamaanisha kuwepo kwa dhoruba ama kutokuwepo kwa dhoruba. Twende.
Nikaona jua likiwa linawaka sana.
Jua linamaanisha kiongozi mkuu wa eneo husika ambapo anamzungumzia. Yeye amesema hataki kutafsiri, mimi natafsiri yote. Huu ni huu tushaujua sana huu, hatutauacha uhuni kama uendelee. Ni kiongozi mkuu. Ukisoma Mwanzo sura nadhani 25 mpaka 27 pale panazungumzia kisa cha Yusufu alivyoota jua, mwezi na nyota 11 zikizunguka nyota yake. Baba mtu akasema, yaani unamaanisha mimi babako, mama yako pamoja na ndugu zako tutakusujudia wewe? Alitoa tafsiri ya moja kwa moja maana ya jua ni nini, mwezi ni nini. Mwezi maana yake msaidizi, anayakisi mwanga kutoka kwa jua ili afanye. Msaidizi anaitwa mwezi. Nyota manake ni wale wanaochukua mwanga kule na kusambaza mwanga sehemu nyingine, watumishi ama watumiki wanaotumikia. Twende. Yesu kasema tafsiri na tafsiri kila kitu hapa. Taki uhuni kama huu kwenye nchi ya Tanzania hapa. Huu uhuni ukome kabisa. Takwenda sambamba.
Utakumbuka unabii. Na usiniulize maana yake.
Nimeshatoa maana tayari, nimeshatoa.
Andika hivyo hivyo.
Nimeshatoa maana.
Nataka uandike kwa sababu wewe utakuwa shahidi.
Twende tuone ushahidi wa kijinga.
Mawingu yalipodisappear, nikaona jua linakwenda magharibi kwa spidi ambayo sijapata kuiona.
Jua likaelekea magharibi kwa spidi ambayo hajapata kuona. Jua linamaanisha kiongozi mkuu. Kwa kiongozi mkuu alielekea upande wa magharibi kwa haraka. Twende.
Jua, kawaida jua, tunajua jua liko stationary, lakini dunia inafanyaje? Inazunguka. Lakini chukulia idea hiyo hiyo ya mtumishi mwenzangu Yoshua alivyosema kwamba aliamuru jua kusimama.
Yes.
Na mimi namfuata vile vile. Kwa nikaona jua linakwenda kwa spidi, linakwenda
Huwezi kumfuata Yoshua. Labda niseme kwa kifupi, hakuna nabii muongo kama huyu anaweza kawa kama Yoshua. Tapeli kama huu hauwezi kuwa kama Yoshua hata siku moja. Yoshua ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa very powerful. Kwa hiyo ukome kusema mtumishi mwenzio mpaka uanze kutabiri ukweli. Taki uongo kama huu.
katika mawio. Jua linakozama inaitwa mawio, eh? Mawio ya jua magharibi.
Yes.
Nikaona mbingu zimekuwa nyekundu sana wakati lile jua linakaribia
Mbingu zikiwa nyekundu manake ni dhoruba. Mnafahamu mwenyewe, hata kwenye Biblia imeandikwa.
kujificha katika mawio ya jua.
Yes.
Pakatokea giza kubwa sana Tanzania. Giza kubwa sana Tanzania. Nikaona watu wanalia machozi
Jua likajificha kule, alafu kunatokea giza. Anamaanisha kiongozi mkuu akawa amepotea, ama kwa tafsiri nyingine anataka kutuambia kwa siri ambayo amesema atafsiri kwamba ili akifa aseme nilitabiri. Utapeli kama ukome kabisa Edmund. Utapeli kama ukome. Wage kama unaenda na nabii wewe unasema vitu vya wazi. Nitatoa unabii niliotabiri hapa waziwazi ambao umetimia, alafu na wewe ukajiingiza kujifanya umetabiri, watu watapima hapa leo. Utapeli kama huu lazima ukome Tanzania. Taki upumbavu kama huu tena kwenye nchi.
mengi sana Tanzania.
Choka na matapeli wa unabii.
Lile jua likazama.
Jua kuzama. Jua kuzama maana yake ni kiongozi kumaliza muda wake. Kama mjui. Ingawa yeye atakuwa alikuwa na tafsiri jua limezama maana yake pengine kafa. Au ana tabiri za kihunihuni hawa. Yaani unapenda kutoa vitu kihunihuni, kutegesha tegesha hivi ili kitokea kitu aseme kwamba nilisema hapo. Nilikuwa tu hamjaelewa. Nasema mapema. Kuzama kwa jua maana yake ni kiongozi mkuu kumaliza muda. Jua ukiona kwenye ulimwengu wa roho, jua limezimikia katikati ya anga, huku muda wa kuzama bado, tafsiri yake ni kifo kimetokea kwa mkuu au kwa kiongozi. Jua likiwa limezama kwenye mawingu yake ya chini magharibi, maana yake amemaliza muda wake kikamilifu. Asituletee utapeli mwingine tena hapa wakati wowote. Kila kitu tumeshakisema kwenye unabii, sisi wengine.
List ya celestial bodies. Ninawatuma wajumbe walio chini ya jua wanaoitwa nyota. Nikaziona nyota tatu zinaibuka from west.
Nyota tatu zinaibuka kutoka magharibi. Nyota tatu ni viongozi watatu wakubwa. Twende.
Na nyota moja ilikuwa inang'aa sana.
Nyota moja ilikuwa inang'aa sana.
Hiyo ni nyota inayotoka nchi ya Brazil.
Twende. Hapo wakati anatabiri ilikuwa ni 2024 mwaka jana. Anasema akaona nyota moja inang'aa sana na ameambiwa kwenye ulimwengu wa roho hiyo nyota inatokea Brazil. Twende na mimi vizuri sana. Usisahau hicho kipengele. Inatokea Brazil.
Hiyo nyota inafanya upesi sana kupandishwa cheo. Na hiyo nyota inafanya haraka sana kubadili jina. Na hiyo nyota imekuwa inatamani sana kuitwa jua. Nikaona ile nyota inazidi kuongezeka nuru.
Nyota kutamani kuitwa jua anamaanisha hiyo nyota yani hiyo nyota maana yake hiyo kiongozi anatamani kuwa kiongozi mkuu, yani maana yake anatamani kuwa rais. Hakuna kitu kinafichika kwenye mambo ya kinabii. Hakuna janja janja kwenye karne hii. Kila kitu kiko wazi.
Na akasema mambo haya yanaweza sio wakati huu, lakini yanafanya upesi kutimia.
Sawa?
So lile giza likaanza kuachia katika anga la Tanzania.
Ehe. Ehe.
Mara ghafla nuru ikaanza kuingia. Nuru wakati inaingia katika nchi ya Tanzania, nikaona ile nyota iliyotoa
Nuru ikaanza kuingia, manake nuru ni matumaini, jua ni kiongozi. Sijui kama mnaelewa. Nuru huwa ni matumaini, jua ni kiongozi. Twende.
nuru kubwa sana, mara
Nyota ile ikatoa nuru kubwa.
watu wakaifurahia nuru ya ile chia katika anga la Tanzania. Mara ghafla nuru ikaanza kuingia.
Matumaini
Nuru wakati inaingia katika nchi ya Tanzania, nikaona ile nyota iliyotoa nuru kubwa sana, mara ghafla imekuwa jua.
ndio aliyoiona ile ya Brazil.
Watu wakaifurahia nuru ya ile nyota iliyokuwa jua
Aha.
Baada ya unabii huo kuwa umetolewa.
Kwa hiyo nyota ikageuka kuwa jua. Yaani kiongozi kutoka Brazil anakwenda kuwa rais. Yaani hawezi kudanganya mtu yoyote kwamba hapa anachokisema sio hiki. Na asidanganye watu kwamba kuna tafsiri tofauti ya hivi. Yaani tafsiri za kinabii, ndio maana kuna vyuo vya manabii. Tafsiri za kinabii zinajulikana wazi. Nyota ikigeuka jua, manake kiongozi wa chini ameweza kuwa kiongozi mkuu. Yaani that's all, hamna kitu kingine. Kwa utapeli kama huu hatuwezi kuacha uendelee Tanzania, hasa ukizingatia viongozi wanatazamia kuangalia manabii wa kweli kwenye hii nchi. Sitawaacha salama. I'm telling you. Ehe. Sasa sikize tafsiri yao.
ya katika nchi ya Tanzania. Nikaona ile nyota iliyotoa nuru kubwa sana, mara ghafla imekuwa jua.
Maona?
Watu Wakaifurahia nuru ya ile nyota iliyokuwa jua.
Nyota kutoka Brazil. Ehe. Angalia tafsiri yao sasa.
Baada ya unabii huo kuwa umetolewa mnamo tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi kimempitisha Dr.
Angalia tafsiri yao. Mbona walivyokuwa viazi hawa watu?
Emmanuel John Nchimbi kuwa makamu wa rais na mgombea mwenza wa kiti cha urais ambaye mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil.
Aha. Kwa hiyo unabii umetimia. Sikiliza. Aha. Aha. Haya. Wewe na mimi ambao tumesoma vizuri. Twende hapo. Huyu jamaa ni kilaza. Yaani nikisema nabii kilaza, huyu jamaa ni kilaza cha kutosha. Angalia. Unabii anatoa hapa 2020, mwaka 2024. Nimeona nyota inatoka Brazil. When somebody saying that I have seen the star from Brazil coming to our country, inamaanisha wakati anasema nyota hiyo ilikuwa Brazil. Twende kwenye uhalisia. Hapa ilikuwa ni 2024. Alikuwa anasema anamzungumzia mtu ambaye yuko Brazil, anasema kuna nyota itatokea Brazil itakuja huko. Twende mimi na wewe sasa. 2024. Leo ni 2025 mwezi wa kwanza. Haya, anayemkurupukia kwamba ndio unabii umetimia ni Emmanuel Nchimbi. Emmanuel Nchimbi wamesema wenyewe, yaani jinsi walivyokuwa wajinga vilaza, hata elimu sijui hawana, hata waelewi kwamba hapa wanajifunga wenyewe. Wanasema wazi 2016 mpaka 2021 alikuwa ni balozi Brazil. Mwaka jana anatoa unabii yeye ni 2024. Swali, hiyo nyota inatokea Brazil ipi sasa? Kwa sababu 2024 huyu Emmanuel Nchimbi hayuko Brazil na wala sio Brazil huyu. Huyu sio Brazil kwamba ni asili yake ni Brazil, ni Mtanzania, na nyota yake aliyoiona amesema inatoka Brazil. Hii inamaanisha nini? Huu ni upumbavu wa kinabii. Kwa nini? Kwa sababu Emmanuel Nchimbi ameenda nchi nyingi tu tofauti. Kwa nini asingesema kama alikuwa anamaanisha anataka kusema ambako ametembelea Nchimbi kokote ndio huko ashikilie hilo? Si angesema nchi nyingine, kwa sababu baada ya kutoka Brazil Emmanuel Nchimbi alikuwa Misri. Alikuwa Misri na tunajua, watoto wanajua kwamba alikuwa Misri. Alipotoka Misri amerudi Tanzania, amekuwa katibu mkuu wa CCM. Tell me, nyota kutoka Brazil ipi hapo sasa, wakati mtu ambaye unamsema kwamba ndio yeye ambaye unamzungumzia ametoka, hajatoka Brazil, ametokea kwenye ukatibu mkuu wa CCM hapa hapa Tanzania, na yeye sio Brazil, ni Mtanzania. Na wakati unasema umesema hiyo nyota iko Brazil. Very liar. Tapeli moja mzuri sana. Tapeli kabisa la kinabii. Bonge la tapeli la kinabii. Kwa staili utatutapeli mangapi wewe Edmund? Koma kuleta utapeli kwenye nchi. Yaani kama unataka kuwa nabii, twende sambamba. Tabiri mambo ya kweli. Usituletee mambo yale ya Dar es Salaam inazolewa. Usituletee mambo yenu ya kijinga namna hiyo. Emmanuel Nchimbi hujamtabiria, wewe ni muongo. Hujatabiria habari za Emmanuel Nchimbi. Wewe ni muongo, tapeli. Kwenye unabii umefanya utapeli. Huu ni utapeli. Huwezi kudanganya watu, tuna akili zetu timamu. Huu sio unabii wa Nchimbi. Huu unabii ulikuwa unamlenga mtu ambaye yuko Brazil. Ambaye yuko Brazil mimi namjua. Na ulipotoa hii video nilimtumia. Nikamwambia unamuona huyu anajaribu kulenga wewe, si ajabu kuna mtu kamtonya kwamba kutokana na nafasi yako unaweza ukaja kuwa mkubwa hapa. Sasa hapa anatega mtego. Sasa bahati mbaya sasa akashangaa mambo yameenda tofauti, yamegeuka. Ndio tatizo la kwenda kwa kufuata taarifa. Baada ya kufuata uhalisia, unafuata taarifa. Huu ni ujinga mkubwa, jinga mkubwa kabisa. Yaani this is a PhD standard of lying. Ni uongo wa kiwango cha PhD Edmund unatuletea Tanzania. Na utanyooka. Yaani nakuthibitisha utanyooka. Kila utakachokitoa nitawaambia Watanzania ulichodanganya hapo. Hii ni uongo namba moja, umedanganya. Na kwenda kuleta uongo namba mbili. Huyu kijana ni muongo. Tena muongo mkubwa. Emmanuel Nchimbi hakuwepo Brazil. Wakati unatabiri ni mwaka jana 2024, yeye alikuwa Tanzania. Kasharudi kutoka wapi? Misri. Sasa amekuwa nani, katibu mkuu. Ungesema nyota inatoka Misri. Unaona ulivyokuwa mwongo.
Umejaribu mtu wa Brazil, ukaona mtu wa Brazil amekuwa sio yeye, kapitwa mwingine, usharukia ndio huyo. Huo ni utapeli. Unatutetea utapeli kwenye nchi. Twende. Uongo mwingine ambao utaka kujua jamani muongo. Tena muongo mkubwa kabisa. Yaani uongo mara mbili unatudanganya Watanzania hapa hapa. Hii hapa. Twende hii hapa. Hii hapa. Angalieni hapa. Eti mtu anatoa unabii siku ya tukio. Angalieni.
Usiku wa Jumatano ya tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, Prophet Edmund Mystic wa Him Church akiwa katika ibada ya Muulize Nabii inayoruka kupitia YouTube aliulizwa juu ya ushindi katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na alitabiri juu ya atakayeshinda uwenyekiti wakati uchaguzi huo ukiwa unaendelea.
Eti juzi. Juzi. Kwa nini aweke tarehe 21? Umesikia?
Prophet, nani mshindi Chadema leo? Kuna uchaguzi usiku huu? Saa ngapi?
Uchaguzi ushafanyika, matokeo bado.
Wanatoa usiku huu?
Hebu angalia. Hebu angalieni wenyewe.
Herufi gani la jina tangulia?
Hebu angalieni.
Okay, tuna nani? Tuna Lissu na Mbowe. Kati ya L na M ipi inatangulia?
Anauliza kile nilichotabiri mimi.
Hello.
Sawa, tuendelee.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe
Eti helo. Yule mtu anaitwa Tundu Lissu. Tundu Antipas Lissu, sio helo.
alipata kura 482
Sasa
sawa na asilimia 40.
sikilizeni manabii wa Bwana wanavyotabiri vitu. Angalieni nilichotabiri mimi tarehe 9, sio tarehe 21 baada ya uchaguzi. Yeye anatabiri baada ya uchaguzi. Yaani hiki jamani kitapeli cha hali ya juu. Sio baada ya uchaguzi. Sio kwanza mimi ningeulizwa siku hiyo ningesema sitabiri. Kwa sababu ni aibu kwa nabii kutabiri wakati tayari upepo ushajulikana. Ni aibu. You know, hakuna unabii unaotoka wakati wa tukio. Unabii unatoka kabla ya matukio. Sina nielewa vizuri. Huu ni uongo, very lie. Na usirudie uongo kama huu. Nitakufuatilia kila kona mpaka uhakikishe kwamba umekoma uongo unatoa unabii wa kweli, ili tuwe manabii wa kweli hapa, tubadilishe Dar es Salaam iwe ni ya manabii wa kweli kuanzia sasa hivi. Sasa sikiliza unabii niliotoa, nitakuwekea hapa uone tarehe na kila kitu. This year, here, here. Here we go. Here. Here hapa. Here hapa. Here hapa. Sitete uhuni wenu hapa, natea uhuni wenu ajabu ajabu hapa. Just like you will tu uitwe nabii hapa kutapeli tapeli watu. No. No, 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 no. No, no, not at all. Not at all. Huwezi kuletea utapeli hapa. Huwezi kuletea utapeli namna hii. Nataka watu wote wajue. Na kwa sababu umeichokoza fani ya manabii na mimi nimewekwa huko, mimi ndio nitawanyoosha. Hawa kina Pasco watawanyoosha watu wenzao wengine kwa sababu hii fani hii huko hawajui kuichambua vizuri. Kina Pasco na kina Mbarikiwa wao watachambua wahubiri wengine kwa mambo yao. Lakini kwa manabii nitakwenda sambamba na nyie. Nitakwenda sambamba na nyie mpaka mfike mahali mtabiri ukweli, mwache ule uongo mliouzoea. Zoea kutabiri tabiri uongo uongo, tutia mambo ya uongo uongo hapa kila siku hapa. Never. Never. Here. Here hapa. Here hapa. Here hapa. I wish ningei kama inabadilika. I wish kama ningeibadilisha igeuke. Anyway, ngoja nikuonyeshe moja kwa moja hapa. Moja kwa moja hii hapa. Haya, nafikiri unajua Facebook wanapotoa nani yao hapa. Sorry, this one. Mimi napendaga sana. Unaona nilichokitoa hicho? Unaona Lissu na nani? Na Mbowe. Tarehe unajua, unaona tarehe? Tarehe mnaiona? Here. Kwa nini nisi nani ili ionekane vizuri hapa? Tarehe 9. Tarehe 9. Sijui kama mnaona hapo. Hii hapa tarehe 9. Napenda sana watu waone kitu cha halisi kabisa. Tarehe 9. Hii hapa. Januari 9 hii hapa. Hii hapa Januari 9. Right? Januari 9. Januari 9. Januari 9. Januari 9. Tarehe 9 Januari. Nitamani ionyeshe sana, yani kwa upana zaidi, but nashindwa kuona kuelewa kwa nini it can't show it clearly. Hii hapa nafikiri hapo, hii hapa Januari 9. Nataka nawe mwenyewe nani Edmond uone this year hapa hapa, hiyo hapa, hii hapa, hii hapa, Januari 9. Right, Januari 9. Nenda kwenye ukurasa wangu Nabii wa Ishara Tanzania Facebook, nenda kaangalia, utakuta hiyo picha. Haya, nilichokisema hiki hapa.
Shalom, shalom.
Unatuletea unabii wako baada ya kuwa umeambiwa nani amepata nguvu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na wengine nawatakia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Utapeli ukome nchi hii. Haya, ngoja nipeleke mbele. Je, nipeleke mbele?
Peace be upon you. Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia channel yangu ya Nabii wa Ishara Tanzania, kama nabii mteule katika masuala ya kuangazia mambo yanayokuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Je, nipeleke mbele? Aha, hii hapa. Hii hapa.
Ovyo. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Wasomi wote wanafahamu hii. Maisha ya mtu yote akikosa upinzani huwa anabweteka na anafanya vitu
Hii hapa.
Mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe ambaye
Hii hapa.
kana tofauti sana, lakini Yanga ndio iko juu mwaka huu katika neema na Simba iko katika hali ngumu katika neema uko rohoni ulivyo.
Nazungumzia neema. Watu walifikiri nazungumzia magoli.
Haina maana kwamba ndio mbweteke Simba, namaanisha
Nisikilizeni. Hii hapa.
upinzani yani imeoza, kwa maana kupitia upinzani hata Chama cha Mapinduzi kiliweza kuwa makini na kuwajibika.
Hii hapa.
Kama nilivyosema siku zote, nchi ikikosa chama cha upinzani imeoza, imekufa. Narudia tena, nchi yote ikikosa chama cha upinzani yani imeoza, hata kwenye maendeleo haina hata, yani ni ovyo ovyo.
Hii hapa.
Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Wasomi wote wanafahamu hii. Maisha ya mtu yote akikosa upinzani huwa anabweteka na anafanya vitu yani anabweteka, kubweteka ndani yake sijui kuna maneno gani, kwamba yani maisha ya ushindi ni nani? Kwenye kura Tundu Lissu ndio atashinda.
Hii hapa.
Yani kama atagombea mwenyekiti ama watagombea sijui kuhusu mgombea wa urais, nani agombee, Tundu Lissu atashinda, atapata ushindi mkubwa, wala si kwa sababu ya umaarufu wowote ule, kwa sababu Mbowe pia anafaa, lakini majira yanasoma neema inaangukia kwa Lissu, ndio akigombea huyo ndio ambaye akishinda anakuwa sawa sawa na majira kuwa kiongozi ambaye ameshinda kwa sapoti iliyo halali ya kiungu.
Ndio.
Sasa ili isiyo hivyo,
Haya.
ndiye atakaye.
Huyu ni nabii wa ishara Tanzania, ametabiri tarehe 9. Hivi ungeambiwa uende ukaelezee nabii halisi ni yupi? Mtu ambaye amechungulia, ameona upepo ulivyoenda, Lissu anavyoshangiliwa, ameona kila kitu, watu Lissu, Lissu, Lissu mpaka wanapiga kula, alafu anapigiwa simu wakati eti wanasubiri matokeo ya kura. Kila kitu amejua kinachoendelea. Kila kitu anajua. Kwa sababu si upo, huwezi kutuambia hujasikia wakati upo hapa hapa Dar es Salaam. Uhuni kama huo hatutaki tena hapa sasa hivi. Hatutaki uhuni kama huo. Hatutaki uhuni kama huo. Yaani una uhuru wa kusema uongo, lakini tutawaambia watu kuwa ni uongo ili uendelee na uongo wako kama unataka kuendelea na uongo. Wadanganye waumini wako, labda ni mamburula, pengine vichwa vyao vibovu, hawawezi kupambanua mambo na kujua unabii uko vipi, lakini huwezi kudanganya Watanzania kitu cha uongo. Watanzania wanataka wajue manabii wa kweli ni wapi na wa uongo ni wapi, kwa sababu wimbi la manabii wa uongo limekuwa kubwa. Msituletee ujinga kabisa.
Tarehe 9 hiyo ndio nimetabiri. Nenda kwenye Facebook, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye TikTok, utaikuta nimeiweka tarehe 9. Inasoma tarehe 9. Tarehe 9. Yes, tarehe 9. I think can I go to the YouTube? Naona? Let me to the YouTube. Where is it? Huh? Chadema, hii hapa, this one. This one. Ina 48K. Hii hapa. Hii hapa mnaiona? Mnaiona wapendwa? Haya, hii hapa.
Shalom, shalom.
Hii ndio itaonyesha vizuri. Hebu angalieni hapa, inasoma Januari ngapi?
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo,
Si mnaona hiyo Januari 9?
na wengine nawatakia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa Januari 9, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Peace be upon you.
9 Januari. Hiyo hapa.
Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia channel yangu ya Nabii wa Ishara Tanzania.
Januari 9. Sasa mtu ametabiri Januari 9, alafu wewe unakurupuka unataka wathibitishe tu, unaleta na mtangazaji kabisa.
Ama Nabii Mteule.
Hey, na unabii wa Bwana ametabiri ya kwamba nabii, oh my God. Hivi unatafuta nini yani? Unataka kulazimisha watu kukuona nabii yani? Edmund. Ndio hicho tu. Tutawaambia watu ukweli kwamba yani wewe ni muongo mpaka utakapoanza kutabiri ukweli. Ukianza kutabiri ukweli, nitawaambia watu kwamba yes, he is right now. Yaani mpaka uingie magotini urudi utabiri ukweli. Kama nilivyomwambia yule tudanganya Dar es Salaam itazolewa. Na wewe nakwambia hivyo hivyo. Msituharibie hii tasnia ya masuala ya unabii. Hii ofisi msituharibie. Sitaki tuonekane makanjanja wote hapa. Koma mara moja, ukiona una unabii wenye nguvu kaa kimya, endelea kufundisha watu wako, fundisha huko, ni huduma pia hiyo. Lakini kwenye hii fani ya unabii ambayo Mungu ameitoa vipawa vya hali ya juu hivi vya kuzama na kupata kitu halisi, ukitoa pumba pumba kama hizi na kuja na pepeta mbele za watu na waambia watu hizo hapo, haya muangalie wenyewe. Anatabiri wakati tayari watu wanangojea matokeo. Yaani ni kama vile mpira umechezwa we wakati wa penalty, umeshajua kabisa timu gani inamuelemea mwenzie, wakati wa penalty ndio unataka kusema nani atakayeshinda penalty. Huo ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Kwenye uchaguzi mfano ungoje mpaka unakuta kabisa tayari kampeni zimeisha, sasa kwenye kura pale zinahesabika, unaangalia upepo unavyoenda ndio unasema natabiri. Hakuna unabii wapendwa, nataka niwaambie, unabii wa kweli huwa unatoka kabla ya dalili zozote zinazoonyesha wingu linaelekea wapi kutolewa. Kwa hiyo huyu ni muongo aliyekubuu kwa unabii. Amedanganya kwamba anayekuja kutokea Brazil ndio anashika nafasi, na wala sio mtu wa Brazil, na wala hakutokea Brazil. Ametokea hapa hapa Chama cha Mapinduzi hapa hapa, na safari ya mwisho alikuwa Misri. Angesema basi ni Misri. Ulikuwa unamaanisha nini kutuambia natokea Brazil wakati mtu sio Brazil? Brazil kuna mtu mwingine. Wakati unasema wewe unabii, wewe unaleta athari kwa mtu aliyoko Brazil. Yule kiongozi wa Tanzania ambaye alikuwa yuko Brazil, uone kwamba ulikuwa unamfanya aanze kupata shida kwamba labda ni yeye. Mimi nilimwambia huyu tapeli mapema kabisa, nilimwambia akasema hebu mtumishi wa Mungu, hebu niambie huu nabii huu unauonaje? Nikamwambia huyo ni tapeli. Hapo anacheza na mindset ya watu. Edmund, acha uongo, acha utapeli wa kinabii. Soma Biblia vizuri, zama. Sisi tulitoa machozi wakati tunapokea karama ya unabii, mimi machozi yalinitoka. Haikutokea tu kama hivi unakaa una calculate hesabu zako za kawaida, alafu kirahisi rahisi tu una hisia zako, unakaa huko unasikia sikia wanapozungumza zungumza huko ndani, wamekuletea wamekufanyizia story, unakuja unaleta unasema unabii. Bro utaibika. Bro utaibika vibaya sana. Bro utaibika. Hii video hiyo, yani hii video baada ya video hii ukome kutoa uongo wako. Utoe ukweli. Hatutaki uongo, hatutaki nani Tanzania kuwa dampo la unabii wa uongo na manabii wa uongo. Tabiri vitu vingine kwa siri huko, lakini vya kitaifa hivi, yani kama hujajipanga kaa kimya kwanza mpaka utakapoona umethibitishwa na Mungu, unaweza ukatabiri kitu kinachoeleweka. Goodbye.